Nabii Oliver, dada wa jibu, ana majibu ya maswali yako.
Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Ni asubuhi tena. Namshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha kusherehekea mwaka mpya. Ni maombi yangu utaingia na moyo wa shukurani. Mungu amekulinda mwaka mzima, amekutetea mwaka mzima. Biblia inasema iko nguvu katika kushukuru. Unaposhukuru Mungu anafungua milango. Unaposhukuru utukufu wa Mungu unashuka. Kuna wakati Yesu alishukuru Lazaro akafufuka. Kuna wakati Yesu alilisha watu 5,000 kwa sababu tu ya kumshukuru Mungu. Alichukua samaki wawili na mikate, akainua juu akashukuru Mungu. Mtu wa Mungu unayenitazama katika kipindi hiki asubuhi ya leo, ninataka uchukue nafasi ya kumwambia Mungu asante kwa kunipa watoto, kwa kunipa wazazi, kwa kunipa mashamba, kwa kunipa kazi, kwa kuniponya magonjwa mabaya, kwa kunilinda na watesi wangu. Unaposhukuru, nguvu ya ufufuo inakuja. Wakati Yesu akiwa na mitume wake, hata alipoondoka, waliendelea kuona baraka za Mungu. Ukishukuru, nguvu ya ufufuo itashuka kama ilivyoshuka kumfufua Lazaro. Unaposhukuru, unarejesha agano lako na Mungu. Maandiko yanasema katika Mwanzo 1:26, na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Wewe ni sura na mfano wa Mungu. Uliwahi kumshukuru Mungu kwa kusoma na kugraduate? Wengine hawamalizi masomo. Uliwahi kumshukuru Mungu kwa kuzaliwa viungo vyako vyote vikiwa sawa? Wewe ambaye umeparalyze, unayenisikiliza asubuhi ya leo, upo kitandani, huwezi kuinuka, ulikuwa na miguu yako, ulikuwa na akili zako vizuri. Wewe ambaye unauguza mgonjwa, Mungu anataka ushukuru. Wewe ambaye unakaribia kujifungua, Mungu anataka ushukuru tayari kwa kupata mtoto. Wewe ambaye ni HIV positive, unakunywa dawa, una TB, Mungu anataka ushukuru kwa sababu tayari ameshakuponya. Wewe ambaye ni mwanasiasa, unatamani kuwa na cheo fulani mwaka ujao. Nataka nikwambie tunasherehekea mwaka mpya, tunaamini tutashinda. Hata katika siasa utashinda, hata katika afya yako utashinda. Mungu anataka umshukuru. Unapomshukuru Mungu, uungu unaingia katika maisha yako. Unapomshukuru Mungu, baraka za Mungu zinakuja katika maisha yako. Asubuhi ya leo nataka kusema na wewe, Mungu amekutendea mambo mengi. Kuna watu ambao walimshukuru Mungu na Mungu akawatendea. Tunaye baba yetu Ibrahim, alikuwa tasa na mke wake kwa muda mrefu, lakini alipochagua kuanza kumshukuru Mungu, Isaka alitokea. Tunaye mama yetu mwana maombi anaitwa Hana, alichagua kuanza kuomba na kumshukuru Mungu, akampata Samueli. Unapoanza kumshukuru Mungu, muujiza ni lazima. Chochote unachokifanya, anza kwa moyo wa shukurani. Ona wema wa Mungu, ona baraka za Mungu, ona neema ya Mungu, ona upendeleo wa Mungu. Mungu ameruhusu wewe uone mwaka mpya, si kwa sababu unapendeza. Makaburi yaliyowameza watu wengine yalingeweza kufunguka kakumeza na wewe. Wengine wamepata ajali wakafa, lakini wewe umepata ajali umetoka. Mshukuru Mungu. Wengine wamefungua biashara wamezifunga, lakini wewe umefungua biashara na bado inaendelea. Mungu anataka umshukuru. Zaburi ya 100, Zaburi ya 34 anasema katika ule mstari wa 9, mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yani wamchao hawatahitaji kitu. Utakapoanza kumshukuru Mungu hautohitaji kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anatusisitiza pia katika ile Zaburi ya 100, Mfalme Daudi anasema, fanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Jueni ya kwamba ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba sisi na watu wake, tu watu wake Na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema. Wako watu wema wengi waliokuzunguka, lakini asubuhi ya leo nataka umshukuru mwema mmoja anaitwa Mungu, aliyekulinda, aliyekutetea. Unasema, mtumishi, unaongea nini? Nimeona nilipochukua hatua ya kuanza kumshukuru Mungu, alitenda muujiza. Lile jambo lilolisubiri muda mrefu, mtu wa Mungu, Mungu anataka ufungue kinywa chako na uanze kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nabii alipitia changamoto, amezingirwa, mtendakazi wake anatoka nje, anamwambia Bwana, walio upande wetu ni wengi, yaani sisi, mimi sielewi vita hii tunashindwa. Nabii anamwambia walio upande wetu ni wengi, lakini walio pamoja nasi ni wengi zaidi. Kuna ulinzi katika kushukuru. Yale ambayo akili yako na macho yako ya damu na nyama hayaoni, ukianza tu kumshukuru Mungu, Mungu atakupa neema ya kuona ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Unapomshukuru Mungu unasogeza uungu katika maisha yako. Mungu ni mwema na matendo yake yanatisha kama nini, na sisi hatuwezi kuzoea utukufu wake. Asubuhi ya leo nataka usimame, hata kama unaumwa, fungua mdomo wako, fungua kinywa chako, mwambie asante kwa uzima, kwa ulinzi, kwa amani, kwa watoto, kwa kazi, kwa kuona mwaka mwingine. Na uhakika ukifanya hivyo atashuka kwako na atatenda muujiza. Ayubu alipopita katika mateso alishukuru na muujiza ulitendeka. Daudi alishukuru na muujiza ulitendeka. Petro, Yakobo na Yohana walishukuru. Paulo na Sila gerezani walishukuru Mungu. Shadrach, Meshach na Abednego walishukuru Mungu na wakashinda vita. Iko neema ya kushinda vita yako kama utachagua kumshukuru Mungu. Na kuombea asubuhi ya leo, Bwana akupatie nguvu ya kushukuru. Pokea neema ya Mungu, uwe ni mtu mwenye moyo wa kumshukuru Mungu na kuwashukuru wale wanaokutendea mema na kutoa sadaka zako na zaka zako kanisani kwako. Usiache kutoa, usisubiri kutoa, usisubiri watu wakutolee wewe vitu ukiwa kitandani. Anza kumshukuru Mungu hata kwa mali zako. Shalom, shalom.
Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.